Ndoa mzuri ni ile ya kwamba mwanamke amepewa uhuru. Si ati unakazia mwanamke ni kama ati yeye ni slave. Hapana. Give her freedom. Mwanamke anataka yule mwanaume ambaye anampatia uhuru. Ya kwamba mnaaminiana, anajua niko na bwana, wewe kama bwana unajua niko na bibi. So hata unampatia freedom, anaenda anatafuta hata kazi, anafanya. Si ati unamchunga tu akienda kwa duka umemfuata nyuma. Hapana. Pea mwanamke bibi yako uhuru. Mwanamke akijua ya kwamba bwana yangu amenipa uhuru, bwana yangu ananipenda, akijua ya kwamba akikuamini kama mwanaume, ya kwamba anajua nimeshaoleka na hakuna siku ingine nitaoleka, na wewe bwana unajua nimeshaoa, hakuna siku ambayo nitaoa tena, then hiyo ndoa itakuwa sawa. Lakini kile kitu ambacho kinasababisha vita na vurugu katika ndoa zetu ni ya kwamba wewe umeoa, wewe umeolewa, lakini bado hamujaaminiana, bado ya kwamba mnachungana. Bibi akienda kwa soko akiongea na mtu, ulikuwa unaongea na nani? Bwana akienda mahali akipatikana na wamama akiongea, ulikuwa unaongea na kwa nini? But tukiweka ndoa zetu zikuwe na freedom, yaani tuko watu wazima, unajua nimeoleka, unajua nimeoa, so hata nikiwa kule nje ninakuwa na ile my own discipline, self discipline, then ndoa zetu zitaweza kudumu. Lakini hii mambo ati unachunga mwanamke, unamfungia kwa nyumba, kwani yeye ni ng'ombe, ng'ombe ya zero grazing? Hapana, mwanamke sio ng'ombe ya zero grazing. Mpatie freedom, anaweza kwenda kazi, anaweza kufanya biashara yake, aweze kukuwa na hela yake, hata kama hatasaidia kwa nyumba, lakini kuna vitu ambavyo mwenyewe hata kuuliza. Tusifanye wanawake kukuwa maslave, ati akae tu kwa nyumba kazi yake ni kukufulia na kukupikia. No, give her freedom. Anaweza kutafuta kazi, afanye kazi yake bila kuchungwa. Yeah, that is, wanawake wanataka hivyo. Lakini ukichunga ati umejieka hapo wewe ndio unajua kuchunga wanawake, utakuwa unafukuza, anaenda unaleta mwingine, pia yeye anaenda hivyo hivyo, utakuwa mtu unabadilisha kama manguo. Lakini ukimpa freedom na ukimweleza ya kwamba you are the only one, umhakikishie kile ambacho mwanamke anataka, kumhakikishia ya kwamba ni yeye tu, hakuna mwingine. Then ukifanya hivyo, we umeshinda na utakaa vizuri, na wakati ambapo kuna shida mnasuluhisha, mnaacha hii mambo ya kukurufiana, kupigana. No, kukiwa na shida mnakaa chini, mnasuluhisha hiyo shida, mambo inaisha na mnaendelea na maisha.